Karibu Bongo Digital TV. Hii ni sehemu pekee kwa ajili yako wewe ambaye unatamani kupata burudani na taarifa zote ambazo zime make headlines na kutouch lines katika social media ama mitandao yote ya kijamii. Na mimi on mic ni Voice of Siraji ambaye nitakuletea taarifa zote kuhusiana na ulimwengu kwa maana ya siasa, burudani, michezo na kadhalika. Kazi ni moja tu, kuhakikisha umebonyeza alama subscribe, lakini pia kutani on alama kengele, na hapo utakuwa umejiunga na familia ambalo vibe yake always iko up, au sio bwana? And kama hujawahi kufahamu, basi leo ngoja nikusanue kuhusiana na kombe la dunia. Kombe la dunia limeshawahi kuibiwa miaka hiyo ya nyuma na watu wakapiga pesa zao. Mnamo tarehe 20 mwezi Machi 1966 ulikuwa ni mwaka ambao michuano ya kombe la dunia ilifanyika huko nchini Uingereza. Lakini kabla michuano hiyo kufanyika, kulitokea tukio ambalo liliwaacha wengi midomo wazi baada ya kombe la dunia kuibiwa. Mara baada ya kombe hilo kuibiwa, lilikuja kugunduliwa na mbwa aliyekuwa akitumika katika upelelezi aitwaye Pickles siku 7 baada ya kuibiwa, likiwa limefungwa kwenye gazeti moja hivi huko jijini London, Uingereza. Mikasa ya kuibiwa kwa kombe la dunia haikuishia hapo, kwani mnamo mwezi Disemba tarehe 19 mwaka 1983 kombe hilo liliibiwa tena, ambapo baadaye wanaume wanne walihukumiwa baada ya kushukiwa kuliiba kombe hilo. Lakini licha ya hukumu hiyo kutolewa, kombe hilo halikupatikana, na baadaye lilisemekana kwamba kombe hilo liliyeyushwa na kuuzwa kutokana na kuwa na ujazo mwingi wa dhahabu. Watu walipiga madili yao, watu wakaingiza mkwanja. Kutokana na tukio hilo la kuibiwa kwa kombe hilo, shirikisho la mpira duniani FIFA waliamua kuagiza nakala au kopi ya kombe la dunia ili liweze kukabidhiwa kwa mshindi wa michuano hiyo wa mwaka huo. Kombe hilo lilitengenezwa na Eastman Kodak kwa kutumia kilo 1.8 za dhahabu, na ndipo lilipobadilishwa jina na kuitwa FIFA World Cup kutoka World Cup au Coupe du Monde, na ndilo kombe ambalo linaendelea kutumika hadi hii leo kwa mshindi wa michuano hiyo ya kombe la dunia. So unaweza kuwa unaliona kombe hili, ulinzi wake kwa sasa ni mkubwa sana, kwa sababu way back kulishawahi kutokea matukio ya wizi ambayo hayo nimekuelezea na likaleta gumzo sana. Kombe la dunia linaibwaje, au sio bwana? Watu wakapiga hela zao wakatembea. Mpaka leo kombe la dunia lililoibiwa mwaka 1983 halijawahi kuonekana, na inasemekana kuna uwezekano mkubwa kombe hilo kuyeyushwa na pesa zikapigwa. Weka komenti yako hapo chini and then usisahau kutufollow kupitia ukurasa wetu rasmi wa Instagram Bongo Digital TV na Voice of Siraji _.